Yes, jina la Bwana libarikiwe. It is me Pastor Abedinego Leparako, Nyundo ya Bwana. Niko ndani ya mji wa Monduli tena again. Ni mkutano mkubwa wa Injili ambao tumekuletea katika mji huu wa Monduli, wanasema mtaa wa Roho Mtakatifu. Hapo zamani walikuwa wanapaita DRC Congo, lakini sasa Mungu amepabadilisha, panaitwa mtaa wa Roho Mtakatifu. Mungu amefanya mambo makubwa kwenye mtaa huu. Mkutano huu umebeba ishara, miujiza, maajabu. Nataka uwasikie kidogo wana Upendo Fire. Hawa ndio wawakilishi sasa, wanapeperusha bendera katika mji huu wa Monduli. Kwaya hii ni kwaya ya kimataifa, inakuja juu, na kama unavyoona wanatabasamu na kufurahi kabisa ndani ya mtaa huu wa Roho Mtakatifu. Sio DRC tena, bali ni mtaa wa Roho Mtakatifu. Upendo Fire hoi hai. Wapigie makofi Upendo Fire, utasikia jinsi ambavyo tunaanza na Jackson. Karibu Jackson.
Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Sisi ni Upendo Fire ambao tutakuja kuhudumu kwenye mkutano wetu. Ni mkutano wa tarehe 6 ambao unaanza kwa kishindo na kualika we ambaye unatusikiliza kwenye matangazo. Ni kweli tumewaandalia vitu vizuri na Mungu atashuka kwenye viwanja vile vya Sabasaba. Na washukuru sana, karibuni sana na Mungu awabariki. Okay?
Hii ni Upendo Fire inawaletea mkutano wetu utakaofanyika tarehe 6 mwezi wa pili. Tutakuwa na maombi na maombezi, mwalete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, watapata huduma.
Nawakaribisha watu wote, wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Karibuni sana kwenye mkutano wetu unaoanza tarehe 6 mwezi huu wa pili. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eliette Celestine, nawakaribisha watu wote kwenye mkutano wa Injili unaoanza tarehe 6. Nawakaribisha sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Dorcas. Nawakaribisha katika mkutano unaoanza tarehe 6 mwezi wa pili. Tunawakaribisha watu wote, barikiwe na Bwana.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina langu naitwa Pasco, mimi ni mwana Upendo Fire. Basi mimi nakukaribisha katika mkutano ambao utaanza ndani ya tarehe 6 ambao utafanyika ndani ya Monduli katika viwanja vya Sabasaba. Itakuwa ni moto moto. Karibu sana, karibu sana.
Na Yesu asifiwe. Tunawakaribisha sana katika uwanja wa Sabasaba, wagonjwa wote na watu wote, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Helen Male na nawakaribisha watu wote kwenye mkutano wetu wa utakaoanza tarehe 6 mwezi wa pili. Nawapenda sana, karibuni na Mungu awabariki.
Kwa majina yangu naitwa Paulina, ni mwanakwaya ya Upendo Fire. Nawakaribisha watu wote katika mkutano wetu utakaoanza siku ya tarehe 6 mwezi wa pili. Nawakaribisha watu wote wenye shida mbalimbali, wagonjwa wa kila aina, Mungu atawaponya na kuwaonekania. Karibuni sana, Mungu awabariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama unavyoona, hawa ni wana upendo. Hili kanisa linapatikana chini ya uwanja wa Sabasaba au chini ya soko la Jumapili. Utakutana na mtumishi wa Bwana Nyundo ya Bwana na kwaya hii. Hii kwaya inaitwa Upendo Fire. Utaona jinsi ambavyo Mungu atawatumia kuwasha moto katika viwanja vya Sabasaba. Lakini acha nikukumbushe, tutakuwa na mtumishi wa Mungu mwimbaji Enock Jonas kutoka pale jijini Dar es Salaam aliyeimba Shetani na mama mko wake wanalia, Shetani na mama mko wake wamekalia misumari. So usipange kukosa siku hii, itakuwa ni siku ya baraka, lakini imebeba miujiza, imebeba ishara. Njoo ambaye shetani amekutesa, shetani amekuonea, unasumbuliwa na madeni, unasumbuliwa na roho ya kukatariwa, umekata tamaa ya maisha. Siku ya tarehe 2, tarehe 6 mwezi wa pili, siku yako. Mtu wa Mungu, mtu wa Monduli, popote pale ulipo, popote unaponisikiliza, popote unaponitazama, nikupe nafasi sasa uweze kushiriki mkutano huu wa baraka. Lakini zaidi, alika watu wengine, wewe ambaye umesikia tangazo hili, ili waje pamoja tuweze kumtukuza Mungu. God bless you, God love you. It is me.